Ni Januari ya mwaka wa 2025. Sasa matokeo ya mtihani wa kitaifa ya Baraza la Mtihani ya Tanzania NECTA ya mwaka 2024 unaweza ukayatazama moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Unachotakiwa kufanya kwenye simu yako ili kuweza kutazama matokeo hayo, unatakiwa kuja kwenye kivinjari cha Chrome ama cha Google Chrome, na ukishawasha data utakuja hapo na sehemu ya kusearch hapa, sehemu ya kuandika, utakuja moja kwa moja kwenye Baraza la Mtihani ya Tanzania, utaandika necta.go.tz. Andika hivyo kama unavyoona hapo kwenye simu yangu necta.go.tz kwa herufi ndogo, na ukifanya hivyo uta search, na kwa kusearch itakuleta moja kwa moja kwenye page ya NECTA. Na ukifanya hivyo utakuja upande sasa wa kushoto, upande wa kushoto mwa hii page utakutana na menu, kuna vidoti vimistari vitatu hapo unaviona kwenye hii video, na wewe utakuja hapo, na ukishafika hapo ukabofya, utakuja kubofya tena neno limeandikwa results. Fanya hizo hatua kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kutazama matokeo hayo ya mwaka wa 2024. Ukibofya kwenye results, kama unaangalia matokeo ya darasa la 4 utakuja kubofya kwenye SFNA. Kama unaangalia matokeo ya kidato cha pili utakuja chini kwenye FTNA na kidato cha 4 hivyo hivyo. Ukishabofya hapo utakuja sasa kwenye mwaka 2024, utabofya link ya kijani hapo na itakuleta kwenye mikoa unayoiona kwenye hii video. Ukifanya hivyo, kama ni matokeo ya darasa la 4 utakuja kuchagua mkoa, na ukibofya mkoa utakuja sasa kubofya wilaya, hiyo shule iko kwenye wilaya gani, na ukibofya wilaya, jina la wilaya, shule zote za kwenye hiyo wilaya zitafunguka. Fanya hizo hatua kwenye simu yako ya mkononi. Utatafuta shule moja moja hapo mpaka utaipata, kwa sababu shule zitakuwa chache kwenye hiyo wilaya, na ukishaipata utaibofya, na kwa kufanya hivyo utakuwa umepata matokeo kwenye hiyo shule. Hizo ndo hatua za kufanya kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kutazama.